Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Karibu tena kwenye dawati letu la habari, na muda huu tunayo habari inayohusu alichokisema mkuu wa majeshi Venance Salvatory Mabeyo kuhusu kwa nini ameamua kuachia ngazi ama kustaafu. Mengi yamezungumzwa huku watu wakisema kuna kitu kimemsukuma mkuu wa majeshi kustaafu na hajataka kustaafu kwa hiari yake, na wengine wakisema lazima tu kuna yaliyojificha nyuma ya pazia juu ya mkuu wa majeshi kustaafu. Watanzania hasa wanaharakati waliweza kuyaibua kwa hoja yaliyoko nyuma ya pazia juu ya mkuu wa majeshi kustaafu. Ila hiki sicho ambacho tunataka kukujuza mtazamaji. Tunachotaka kukujuza ni kile alichokisema CDF Venance Mabeyo kuhusu kwa nini ameamua kuachia ngazi ama kustaafu. Sitaki kujua kwamba nastaafu kwa sababu ya kile ambacho Watanzania wengi wanakifikiria, ila ninachotaka kujua ni kwamba nastaafu kwa mujibu wa katiba na sheria na si vinginevyo. Nina umri wa miaka 65 sasa, ambapo kwa katiba ya nchi yetu ninapaswa kuachia ngazi na kuwaachia wengine pia waendelee kulisongesha gurudumu. Wanaozungumza maneno kwamba mimi nimestaafu kwa sababu ya kushinikizwa au sijataka kustaafu ila nimelazimishwa, naomba waache maneno hayo mara moja, kwa sababu hayajengi bali yanabomoa na kutupasua Watanzania katika makundi ambapo baada ya muda tutakuwa na hali mbaya sana. Mimi niko fiti, niko vizuri na sina matatizo yoyote yale na mtu yoyote yule katika taifa hili na hata nje ya taifa hili. Kwa hivyo nawaombeni, acheni kutiatia maneno ambayo yanaweza kuharibu, badala yake niombeeni ili niende nikapumzike vyema kwa kazi zote nzuri nilizokwisha kuzifanya na sasa nastaafu. Hayati Magufuli alipoona nafaa na kuniteua, alijua fika nitakwenda kuifanya kazi vizuri kwa kuwatumikia wananchi wa Tanzania katika misingi yote iliyo mema, nami sikumwangusha. Najua wananchi wa Tanzania mnanipenda sana na mnapenda niendelee kuwatumikia, ila hatuna budi kukubaliana na katiba. Jambo kubwa na la mwisho ninalotaka kuwaasa ni kwamba jitahidini sana msije mkaliingiza taifa katika mizozo ili tuendelee kuishi kwa furaha na amani. Tuendelee kuyaenzi na kuyatimiza yale matamanio ya hayati Magufuli katika taifa hili. Lakini pia tumuunge rais wetu mkono Samia Suluhu Hassan ili tuendelee kupiga hatua. Ameyasema hayo CDF alipokuwa ameitembelea Radio Maria, ambapo tunafahamu kuwa yupo katika hatua za mwisho kabisa katika kuachia nafasi ya ukuu wa majeshi na kisha kupumzika. Na hapa alikuwa akiaga mara ya mwisho mwisho. Mtazamaji, hiyo ndiyo habari tuliyokusogezea muda huu. Je, una yapi ya kusema kuhusiana na habari hii? Hebu sema hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado haujajiunga nasi kwa kusubscribe, hakikisha ya kwamba una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe, kisha washe alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Lakini pia niendelee kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu na walio subscribe katika chaneli hii. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa muda wako katika habari hii. Tukutane wakati mwingine.